Ya mtaa, ya mtaa, tumekuja na ingine mbaya. Ghetto Dreams na episodes zinaendelea kupanda, si unacheki. It's your boy C4, wacha wajiandalize.
Ala, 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 ni Domain in the house hapa na behind Eldoret. Tuko na The Lens, tuko na jamaa mwenye ata state anatuambia behind the cameras nini na inaongea ina talk more. Domain in the house.
So it's your boy Gunz manzee, na tumekuja na ile episode ingine mwecheche. Na leo tuko na guest wetu manzee, a very good ordinary mtu mwingine mkali sana, videographer mkali sana LD wewe.
Ndio hiyo.
Na leo tumemleta kwa majina ni nani?
Harun Lens hapa. Wengine mnanijua kama Demako, lakini Harun Lens.
Aha. Sasa huu ni wetu na vile tunasemanga kaa si ya mtaa si yetu, unacheki.
Na mtaa mtaa.
Ndio hiyo.
Alafu sasa leo theme ya leo ni Eldoret through
Eldoret through the lens, ndio hiyo.
Unacheka ujui. Ni Eldoret through the lens, unacheki.
Kweli kweli.
Na by the way, nyi mnaonanga tu ma video, unacheki. Tunaonanga tu ma video, hatujui the creativity behind the camera, unacheki. Na leo tumewaletea manzee one of the mi akiwa leo mse tumemrank si wote.
Ndio hiyo. Na kwanza Sifo umesikia wase wamuulizie huyu jamaa sana jo.
Hata kama hujamrank, we mrank tu.
Harun Lens, unajua machari wamezoea tu wanaonanga tu video inashutiwa, alafu kale ka staff kanakaa mchaji.
Mzee. Che.
Ile HL unacheki.
Unasikia huyu Harun Lens ni nani? Sasa leo wenye hamjui sasa mnaenda kumjua.
Ndio mimi hapa.
Hebu kwanza before to hype vitu sana. Hebu kwanza jiintroduce vizuri. Mimi sija kufeel.
Enye.
Jiintroduce tu vizuri.
Mimi naitwa Harun Lens, venye mnanijua, lakini jina ya mtaa ni Demako, hivyo ndo mnanipata.
Naidi.
ID ni Harun, Harun siku zote.
Na sasa unacheki si tukongo hapa ni hivi na kakalcha ketu, unacheki.
Ay, walai.
Ni lazima tujuliane wiki. Si unacheki? Na tukishajuliana wiki, lesson learned through that week.
Kweli
Through that week.
kweli.
Tuanze ile kona.
Ndio hiyo.
Buda, guest bana.
Tuanzie hiyo kona buda,
Guest ni wa mwisho.
Bana.
hapo hapo.
Guest ni wa mwisho.
Ama mfanya nikakuwa guest.
Wewe ndo wa kwanza.
Wewe anzie hiyo kona.
Sawa, first thing first manze, wiki yangu imekuwa bie, lakini sasa unajua baridi bana, mvua imerudi. Nimerudi na full force. Alafu tena si unajua bana the World Cup.
Halo.
Kanashika kushika hapo hivyo.
Wewe ni wa Messi ama Ronaldo?
Kulala siku hizi ni late. Hata hakuna kulala.
Hakuna kulala.
Kweli kweli
Hakuna
Wewe
kulala.
kulala.
unafahamu ndo maana.
Mimi naye ni wa Messi bana, my god.
Wewe ni wa Messi.
Kweli.
Acha turuke guest.
Hizo ni gani?
Acha nikuje mimi. Sina mimi. Mi kitu najuanga tu life. Life ni kitu ingine, continuous learning process. Na ndashinda nikiwaambia. Nimejifunza kadhaa lakini si lazima mjue. Lakini kitu naweza waambia, all in all manze, put God first. Hiyo ndio kitu tu yoyote inatuamshanga, unacheki? Mungu manze.
Walai. So mimi bana jo, si mnajua kaa kawaida. Wiki yangu inakuanga BA masaa sometime unacheki. Na kuna masaa sometime inakuanga ambao unacheki. Lakini kenye mimi nimekuja kujigundua na wiki, mimi ni wale watu wa kulearn through others, unacheki. Nimejifundisha vitu mingi hii wiki kwanza. Nimejifundisha vitu mingi tu. Alafu bana,
Vitu gani? Vitu gani?
Usitaki jua.
Vitu mingi situambie.
Utakujua hiyo vipi hiyo?
Unataka kujua hizo vitu ni gani?
Ndakumezoa.
Kwanza kitu ya kwanza. Kenye nimeona kwanza crime ilipi jo, nacheki.
Kweli kweli.
Nimejifundisha hiyo. Na zinginezo. But ilikuwa tu fiti. Na bado tuweke God number one.
Na sasa kwa hiyo, sasa tumekuja kwa the man on the throne. Unaona hadi kiti amekalia.
Kweli kweli.
Cheki.
Ndio. Ya mtaa, ya mtaa.
Guest of honor.
Yeah.
Kweli.
Hebu wiki yako imekuwaje buda?
Mimi nimekuwa na wiki yangu imekuwa mrefu, juu nasema mrefu, imekuwa tiresome, niseme imekuwa udu. Juu niko grateful today. Nasema tu kuamka hivyo, hayo ni yote tu. Ukiona umeamka wewe jua saja yako na purpose.
Bana, everything has a reason.
Walai.
Si ndio?
Si ndio? Na after hapo manze, si mafans mmelia tulete Harun, Harun.
Harun, Harun Lens.
Si ndio huyu? Sasa wewe kosa
Kwanza
Kweli kweli.
kufuatilia.
hii word bana jo, Harun Haran gani?
Ai, Harun, H A R U N.
Wewe mwingine unasikia Haran, Haran Lens.
Harun Lens.
Unajua hadi mimi nasema Hara, unajua inadepend na mwalimu.
Haran, si ndio?
Harun Lens.
Bana jo, mafans wetu.
Tumeongelelea kwanza hiyo jina Haran, Harun.
Hiyo jina ilitokelezea wapi, brother?
So hiyo jina Harun ilitokea niko kidato. Mi nilislimingi, nikajoin the Muslim Brotherhood. Sasa unajua ukijoin lazima ukuwe na jina ya Kiislamu.
Kiislamu.
Mi nikachagua jina Harun. Alafu lens ilicome through juu na deal tu na vitu za makamera, ma lens, manini.
Kazi unafanya.
Plus nilikuwanga na look up tu sana kwa Kerry Lens.
Yenyewe kelele.
Kerry Lens. Sasa nilikuwa naona, lens hiyo lens hiyo wakati.
Yeah.
Nikameweka Harun Lens.
Hiyo ndio inspiration behind the name Lens.
Harun Lens.
Na by the way, tunakujua ka Harun. Hebu tuambie maisha yako shule, unacheki. Shule tukipanda hivyo high school bla bla.
Mimi nimelelewa Mwanzo. Lakini nimezaliwa Eldoret. Nimelelewa Mwanzo, nimelelewa wapi? Nimelelewa pia Kambi Karatasi, unajua Kambi?
Najua kambi.
Nimelelewa Kambi. Lakini nimelelewa pia Kidiwa. Mimi ati nilelewa huko, lakini mimi huenda Kidiwa, mimi stay Kidiwa hivyo sana tu hiyo design.
Yeah.
Juu ukiishi Mwanzo juu lazima unatembea Kamkunji, unatembea
Lazima.
Unajua kuna wasee wako na mentality ati juu wewe unaishi Mwanzo, wewe si
Kidiwa.
Ama place iko
mghetto.
Kuna
Unafaa nini Kidiwa?
By the way, unaona aje?
kuna vako wenye wanasemanga ati kama unaishi Mwanzo we ni dela ama nini, hiyo
Wewe ni rich
ni bombe.
design. Tangu kitambo wamekuwa wakiona hivyo. Lakini ni vile tu umelelewa tu. Mimi sijakaa Mwanzo maisha yangu yote, unaona? Unatembea pia hiyo design tu.
Na hebu primary ulisomea wapi?
Mimi sasa nilichop Union. Unajua Union?
Aya.
Mimi nilichop hapa Union ni nini?
Union ni gani ya githeri mingi ya
Ndio sasa. Ndio sasa.
Nilichop hapo Union.
Hadi bana, hata nimefeel bana tuko.
Kuzuri.
Kumbe wewe ni wa Union.
Aya, nakuelewa wewe.
Pia mimi ni wa huko huko.
Nasikia vijana mnapenda kukula.
Ay, huko unajua tu KI.
Alafu chuo ni fafaro kwenda kuswim kwa maji.
Ai, wewe kwani hizo rada ziko
Best experience ever.
Siwaambie jamaa.
Hizo huwezi pata mahali pengine.
Union ilikuwa ya cool kid bana.
Wewe ni cool kid.
Hapana, Union ilikuwa ni shule yenye ilikuwa
Mix.
Ilikuwa like imefavor.
na class kiasi pia, unaona?
Walai.
Ilikuwa na class kiasi.
Class.
Ni so compare na hizi shule zingine.
Tutasema hivyo.
Lakini
Unge compare na St Patrick's. Ati Kidiwa. Union ilikuwa na ka class hiyo, ilikuwa na ka standard.
Ka class kake iko na kaliba yake. Yenyewe kusema kweli hadi St Patrick's jo.
Kweli.
Asi ulalisha.
Lakini unaona mimi huona like unaona Union ni kama iko level tunacheki like tumemix huko ndo mnapatananga wa background
Kweli.
Lakini pia ukiangalia Union pia ilikuwa na population mingi kuliko hizi primary school zingine.
kiasi mbaya nini.
Na pia machopa wengi walitoka shule.
Walai. Ndio hiyo bana jo.
Pia Union hiyo ni kweli.
So unaona sisi machopa tulitoka hiyo shule ama aje ara.
So ukiwa Union
Si ndio macho. Pia mimi nilikuwa chepe.
Wachepe tulitoka huko.
Pia mimi nilikuwa chepe.
Union ulikuwa hapo kwa talent hapo. Ulikuwa sportsman ama ulikuwa watu wa kukaa tu?
Sasa mimi nikikuwa primary huko nilikuwa napendanga vako za usanii.
Unajua wengine wetu si tulianza kuwa wasanii tukiwa high school.
Pia
Ulianzia primary.
Tulianzia Raima.
Nilikuwa napenda vako za kuimba imba, lakini long the hapo ma class 7, ma class 8 hapo nilikuwa na passion ya DJ. Nilipatanga sana kuwa DJ mbaya sana.
Cross DJ.
Sasa
Nilikuwa hizo nakwambia
Wale
umse na relate na yeye sana ba.
nilikuwa hizo macross hizo. Nilikuwa nimeiva mpaka tulikuwa na kitu kama wale maboys wetu tunalelewa, tulikuwa tunalelewa hivyo mwanzo. Tulikuwa na wale wenye kila ma DJ, unapata kuna huyu ni DJ wa kambi, sijui ni DJ wapi.
Ni mbaya.
Bas.
Nani cross DJ nini nini. Lakini
Ulikuwa unajiita DJ nani?
hapo tu nilikuwa ni DJ Demarco.
Ndio
Demarco.
Nilikuwa DJ Demarco hiyo wakati.
hiyo. Na mzee una relate bana na mimi. Hadi mimi hizo maenzi unakumbuka nilikuwa napendanga UMC sana jo.
Oh.
Kumbe kulikuwa na DJ Demarco. Msi alikuwa nile sikuwa najua DJ Demarco ako around bana.
Nilikuwa hapa turntable guru.
Lakini ilikuwa mbaya. Sasa hiyo ndio ilikuwa talent.
Nilikuwa japenda, mimi ndio nikuwe DJ siku moja nini nini.
Oh.
Nilikuwa naitambua lakini along the way ni venye
Na nini ilifanya? Si umesema ulianza kuwa mnisa.
unisha sijui labda venye kulienda. UDJ tena kile kujitafuta ndio jipate
Lakini
Inakuanga ngumu.
unatafuta, ndio jipate kwanza.
ni poa. Unajua kuna wengine kasi bana, si hata tulikuwanga tu. Si tulilalishanga usikii, si hatukuwa na talent haikukua.
Na
Sasa unisa ilikuwa sasa jene gani? Gengeton ama Ama ulikuwa unaimba gospel?
I mean, nilikuwa tu
Hizo ulikuwa na wewe gani ulikuwa umeziti hizo madays?
Wanu wale kuweka hapo mfuko.
hizo wakati.
Gani ulikuwa umeti?
Mimi nilikuwa na tigenge tu, hata nyinyi mlitigenge tu. Mimi
Ya, genge tu.
Lakini ndio ilikuwa genje.
nilikuwa na tigenge, hadi nilikuwa dancer wewe jua.
Ya.
Unapata na
Na wenyewe
Wewe leo
mavideo zangu
ulijitambua mapema.
umejitafuta.
wenyewe kujitafuta hiyo
Ni mbaya. Na sasa niulize.
Mnisa, Gengeton, DJ, dancer.
DJ.
Dancer.
Ai.
Nimetaka
Na sasa wewe Harun, haujai kuwa na ile passion ya futa soka pale?
Vixen
futa pale futa. Futa nicheza kitambo lakini sikuichukulia hivyo serious. Tena sikuwa nimeitambua tu hivyo, unaona.
Oh. Ulikuwa wale
Lakini
Mimi
anachoka nini?
angalia boy ni msanii. Vitu kaa hiyo unaweka kwa rosa ngapi?
alisema
Futa.
Lakini unajua kuna kuanga na zile vako fulani. Kama mimi nakumbuka alikuwa na morio wangu fulani. Uboys alikuwa footballer.
Mtop shamba.
Yesu unajuaga mimi ubonga kuhusu nani. Uboys alikuwa footballer mwingine mdere buda. Uboy bana ingefika hadi 6, 4:30 hapo masaa ya kwenda zido za jioni. Mvua inanyesha. Ananiambia bana unajua ni aje Domain, mimi naenda hivyo zido. Lakini mimi namchanua aje, unaenda aje na mvua bana inanyesha. Na hadi ulipwi, unachoka bure, unacheki. Si tulikuwa hizo mental. Sasa ndo
Mentality ka hiyo.
Kweli kweli tizi baka mita
Ati boli kupeleki mahali.
juu ajupia unajua boli watu kuna wanacheza boli huku nje hadi unajua
ulipwi, unachoka na ulipwi.
Walai. Kuna wasee wameweka kitu, yani
watu wanacheza boli.
Wenye wameshikililia na hapo.
passion. Sasa Harun, tumekuwa msanii, DJ, nini nini, tukafanya KCPE then high school sasa.
Hapo high school ni nini? Ndio huyu mavako za video ni nini hapo zikaanza kujipa. Lakini vako ya video tuseme nilianza kitambo kiasi, niko bado primary, nilikuwa tu na editing tu na nilikuwa bado na Android hiyo wakati, sasa nilikuwa na editing.
Sasa wewe ni msee wa tunda. Ndio ndugu yako hapa.
Siku zote. Siku zote.
Wanajua. Wanajua.
Okay, ulisomea ulichop chuo gani high school?
Nilikuwa na edit high school. High school nilichop UG. Hapo ndo nilimalizia.
Hapo ndo ulimalizia.
na Muslim ama si
By
Mimi sikusumbua. Mimi sio kusumbua.
the okay.
Muslim ni ya Maruki.
Okay, nini ilifanya uka transist ukatoka Christianity ukaenda Muslim?
Walai. By the way.
Kwa bako ya Muslim. Bako ya Muslim ni ati mimi naonanga kitu ya kwanza ni unit, unaona?
Yes.
Wase wako unified design. Tena plus ukienda sera nyingine hata mali kama Dubai ama Qatar ama wapi, wewe jua nitasali the same way venye Muislamu yote anaswali. Christianity kuna over kwenye makanisa zimekuwa mingi.
Oh, Catholic, SDA.
Hujui nani ndo kusema nani kusema.
So unaona si ndio?
Inaleta disunity by the way.
Kweli kweli design.
Sasa unamaanisha hujai kuwa uko juu ya Kiroma msee.
Inaitwa
Aje.
unajua, akiolea, unaona?
Ile vako za pilau, wewe tunajua.
Si unaona, si unajua si ni wadhimu. Unaona tulikuwa wadogo.
Eh.
Si ilikuwa inafikanga masaa za Kiroma, unaona?
Eh.
Tunavaa hadi kanzu msee. Mpaka naitwa Abdullahi usikii.
Walai, jua vako za Kiroma bana.
Abdi. Unaona hiyo ndio ilifanyanga. Ai, lakini kuna siku Sheikh alitushika bro, walipatia fala fulani asome sura fulani.
Usicheze.
Enyewe mjue sasa zetu zetu.
Hiyo ni mbaya.
Tunacheki.
Hapana na Kiarabu.
Tunaona hiyo Kiarabu, unajua sisi tumeenda hapo na Kerere, si main goal ni chakula to diste.
Mm.
Sasa fala ameenda hapo hivyo. Ameanza hiyo kerere kerere, si Sheikh anamsoma tu. Akamuita hapo mbele. Nataka sijui usome sura Al-Badina au sijui ilikuwa vitu gani. Bro hajui kusoma. Sasa ameshikwa solo akatutaja.
Ni mbaya.
Niko na ule, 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 ule.
Wa, kwanza ilikuwanga vako gani hiyo kutajana hiyo?
Man, Sheikh alitutua, mse anapiga. Sasa anapiga.
Bana, Alafu bana mzee, ujue so
Chapo cha umbwa msikitini.
Lakini uzuri walituchapa na wakatulisha si tukaenda.
umeslim.
Ah, kweli
Sasa
Wewe Sheikh pinye huko, shukrani
kweli.
muaddress hapo.
lakini. Lakini tangu siku zikanyaga mosque hadi.
Sasa wewe Haruni ulize, kuna kuanga na ile vako fulani. Unapata sijui inakuanga majioni, ati unaenda class, sijui kufundishwa hiyo madras.
Madras.
Nasikianga tu kwa watu uchapu mbaya ama inakuanga tu ni manini.
Madras. Sasa unajua Madras ni kama shule ya dini, unaona? Alafu pia nyinyi mnajua tu Afrika tu. Ni mambo iko hivi. Lazima hapo utaleta tu nguvu kiasi.
Walai, walai, walai.
Sasa pia umechapua chapua wako tu.
Madras. Sasa mimi alhamdulillah mimi sijaenda, sitasema alhamdulillah lakini sijaenda madras lakini mimi hujifunza online, unaona? Hiyo design.
Oh. So
So nikiweza leta tu hapa Quran niseme soma sura fulani ama umemorize.
at least ume master.
Unaonanga sasa unakuwa umememorize sura mingi.
Ndio maana unaona hata wanasemanga tuseme kopi zote za Quran zikiweza potea sasa kwa hii dunia, Watoto watano wanaweza andika Quran mzima.
By the kusema
Juu
Wamemaster.
Owe mi kusema ukweli, as per me, mi sijashika verses mingi.
wamecram hiyo design. Quran.
Wewe umeshika ngapi? Nataka nono tuambie.
Sasa hiyo ni
Mpaka
Sema ndo tuambie.
sasa hiyo nayo ni challenge
Unaona
Yeah, tuko
buda.
amenicounter.
eh? Ah, siku counter.
Lakini unaona verse za Biblia. Kuna John 3:16.
Na achana hiyo. Hiyo kila mtu hata mtoto wa grade 1, hata si grade hii PP2 anaweza sema.
unajua.
Nipe verse moja nimeshika.
Hii
Ama kaa ujui useme turuke.
hilo na hiyo, ni mambo yako na Mungu bana.
Sema pass.
Kila mtu adili na Mungu wake ama
Ati pass. Ai, sasa mimi acha niwaambie sasa.
Hebu tusikie.
Mimi najuanga ile fulani Jesus wept. Si umejua hiyo. Na bado kuna hiyo John 3:16. Pia hiyo ni memory verse buda mali.
Okay. Mimi nimeshika kadhaa. But okay. Sisi hatuchukulii like unaona si hadi Sunday school.
Bana.
Sio tupelekee extend mpaka na tuchapa tushike nini unacheki.
Nakuanga ni yako.
Tushikili dini poa yenyewe tuambiane tu kweli.
Hiyo ndio kweli.
Imagine hii miaka zote hatujashika bibi.
Hadi kanisa kwenda kanisa inakuwa deadly bana.
Lakini kuna respect fulani na pia nini Waislamu wako nayo. Wewe imagine mtoto mdogo bana kumemorizie na vile mse amesema Quran zote zikiweza potea kwa dunia. Watoto watano naziandika yote.
Sasa hii ukiangalia sasa hadi wa nini watu wa Christianity. Sasa hadi mtu yeye anaweza ambia mzazi wake mimi siendi kanisa. Na sitaki kanisa.
Na hakuna kitu atafanya.
Kweli kweli kweli.
Na una kenye mzazi atapanga.
Kweli kweli.
Na mimi nakumbuka enzi zetu buda. Huku unaambiwanga kama hutaki kanisa huwezi ishi kwangu. Sasa hiyo mzee hadi umeshakuwa mwanaume hutaki kanisa.
Umefika mwanaume. Tafuta kwako.
Siku hizi watu siku hizi wanapanga tu wazazi.
Okay, so Harun. Okay, mi hapa kwa lens, like hapa kwa kamera, ulishika mito kwa form? Like hii passion ya kamera, ukuwa form ngapi ndo juu ulianzia high school?
Nini? Seme hiyo kila kitu tu ni kulearn. Alafu pia kwa hii field ya hii mambo ya mavideo na manini, hii field ni kubwa. Sasa kila siku tu mimi na learn, lakini si nakwambiaje? Kama around last year ama this last year ama this year, last year, I think 3 years ago ndio vitu ilianza kuwa serious hiyo design.
Oh.
Okay, na ulijuaje tu hii ndo calling yangu? Unajua kuna wase wengine tuna like unaweza pata uko na kila kitu by the way.
Unapuuza tu.
Kuna watu wako na resources.
Kweli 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 kweli.
Walai, hadi kuna mwenye ako na hizo makam.
Ako na resources lakini I feel like hii si calling yangu.
Kweli.
Ama hii naifanyaje ni hobby ama juu naweza fanya juu niko nazo.
Kweli kweli.
Ulifanya aje tu like ulijuaje ni calling yako?
Asi unajua pia mafans ni nini? Mafans pia wakitie utajua kweli imetie.
Imeti
Mimi sikupata nako na maheta.
Oh. Uje patana na maheta buda.
Sipatana na hater.
Ay, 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 uko lucky mzee.
Lakini kitu imenibamba na wewe.
Wa.
Wewe umesema ulianzia Unisa, ukakuja UDJ, ukakuja hii, yaani
Alijitafuta sana.
Kweli najitafuta.
umejitafuta mpaka kwa make sure ukajipata.
Alafu Harun, kuna hii stuff, kuna hii video fulani nilikuwa na nini social media nini yako. Nikapata kuna hii video ulichukua mwanzo majioni jioni hivi sunset. Sasa hapo like ulitumia nini kushoot hiyo nini?
Hapo nilitumia iPhone X unajua. Ni matunda tu.
ngoja tulia tu. Atutumie?
iPhone X.
Okay. Kuna mtu hapo kwa iPhone 17. Msee ako na the latest iPhone, sijui 200 ngapi K, 100 ngapi K. Na msee alifanya na iPhone X. Like akaifanya
By the way, hiyo vida. Wanacheki.
Unajua hadi wase wengi wanadhani ni kama niko na gear zote ama nini, juu wanaonanga pia quality ya video. Wanasema huyu msee lazima ako na makamera ama nini, hiyo design unacheki.
Na
Na sasa like unajua mimi ndo nifike mahali like nitoe kama tenje yangu niamue wacha ni shoot hii kitu. Like ulikuwa unafikiria tu nini ukaamua tu hii sunset ndo hii ndo the best time mimi hii sasa ndo nafaa ni nini nichukue hii stuff.
yani inspiration tu. By the way, watu wengi wanakuwa na like hatuna vision lakini tuko na kila kitu. Unaona msee kaa wewe unaweza kaa hivi useme, "Ai, manze kikombe, acha nisongeze kwako kama huwa hapa."
Hebu nisongeshe hivi nianze hivyo hivyo.
Lakini kuna sisi.
Sasa wewe Harun, like nini wewe kuinspire unaamua tu sasa ndio hii masaa nafaa ni shoot hii masaa sasa.
Hii ndo art.
Asi, sio nakwambiaje.
Ama tu inakujanga.
Ayo inakuja sana, mimi najua, mimi nikiona kitu inakaa kali, mimi nakwambiaje, inakujanga tu hiyo design.
Okay.
Mimi naona hapa inakaa kali tu. Mimi niko na vision yangu ya hapa hiyo design.
Alafu sasa okay.
Sasa wewe sasa ushashika ground, ushashika mita, si ndio? Okay, kwa hii career ya videography, photography, ni nini unatamaningi ungejua before uanze, before ianze?
Before nianze.
Before uanze hii photography. Like umejua after like ukasema ah, kumbe ni hivi.
Seme nitasema aje?
Ama hiyo swali ni tricky.
Tulia, najaribu
Unaika digest kidogo.
Unaiload.
Vibaya.
Hata inaweza kuwa hiyo aspect ya kuedit tuseme kumbe kitu ni simple hivi, like kitambo uliassumingi hii kitu inakaa ngumu, unacheki.
Lakini iko sawa, unaona?
Ah, sasa hivi vile sasa ushajua ya after ukasema ah, kumbe hii stuff ni simple hivi, ina kelele. Ni nini hiyo sasa tuseme?
Nini hiyo imefanya?
Ukajua tu yani ulitamani ujue before uanze kufanya hii nini yeah.
Ndo nianze kuedit. Seme vitu kama kukala. Tunaona video color grading.
Color grading, eh?
Wase wengi kwa mambo ya color nimekuja kuona hadi na tuseme industry Eldoret. Hadi tuseme vako ya ma music video ama nini, wanaifanya kama tuseme tuko 2016 ama 2015. Unajua? Saizi umeona mangoma za watu wa jiji.
Kwanza wewe nimeona hadi zenye ume nini.
Kwanza za Jamaica kwanza. Alafu tena pia by the way nimeona kuna hiyo doba fulani niliona ulishoot.
Unaona?
Kwanza iko na color grading nyingine bie.
Ah, wale uko top man. Big up kwa hiyo.
Inafaa ku si ndio?
Uko top.
Inafaa kuwa unajua color kitu watu wanataka. Sasa watu wanataka vitu mpya mpya. Msee anataka ngoma kama ya Central Cee. Hapo tena ukiangalia mali kama ya Nairobi, madirector wanaekelea, unaona? Wanajaribu kila kitu mpya mpya.
Wacha nikurudishe tu nyuma kidogo. Like umesema umelelewa wapi?
Mimi Mwanza.
Sasa wajua mwanzo kuna watu hapa nje wanasema ah, Harun hii stuff labda Harun background yako unaona? Labda Harun alikuwa ni wale watu wenye wako juu kidesign, unacheki anatoka mwanzo. Sasa ile background ugrow ufike hapo ilikuwa aje? Sijui kama unaweza tuambie.
Mimi kulelewa kwanza venye watu wanafikiria ati mwanzo niko Madela, si ati niko Madelo design, hata si ati ni mimi kulelewa kwetu tuko na vitu hivyo. Tuseme hata si tu ni familia tu, a regular family kama yeye
Ni kuing'ang'ana tu, si ndio?
Ushainama.
Kuinama. Mimi nimeinama mara mingi.
Uni chari bana.
Mimi nimeinama, kuinama nimeinama.
Kuinama iko, kuinama ni constant.
Kuinama iko. Mambo itakuwa bie.
Walai.
Unajua utapata kuna charity inama.
Hao ni ma okay, hao wana wewe kiinama ni kana nataka.
Bana.
Unajua kuna wengine kaa sisi kuinama ni go like hatuna option.
Kama ai kweli kweli mimi.
Alafu sasa Harun bana juu unajua pale nje kuna wase wanaona tu Harun ushoot, Harun ako na ex, Harun ako na do. Unacheki? Kuna watu ule hadi
Wase kweli watu wanadhani ati ni kama nimejaa bana, ni kama ni
Jamani bosi videographer.
Harun ako na ex hadi
bado sina vitu.
Wacha mimi nikwambie mbona watu wanakuona hivyo. The way umejipresent.
Kweli, kweli.
Unaona?
Je, pia nakwanga kweli.
Hujajiachilia. Mimi unajua wewe mtu kama mimi nakuonanga once in a very long time. Si kama wengine wenye tunaona kila.
Kweli kweli.
Unajua ukiona msee kila siku, msee ana form, unaona?
Kweli.
Lakini wewe tena vile like umejiweka, unaona?
Unajua wanasemanga ukijibeba kubwa utabebwa kubwa.
Kubwa basi exactly.
Ndio unajibeba tu kweli.
Wala, alafu Harun, like besides hiyo, wewe ndo ukuje sasa uamue sasa fully fully uko kwa hii kamera. Side hustle nini nini, ushaipiga mboka gani ile yenye
Mimi mboka. Nimepiga mboka, mimi bado nimepiga mpaka mboka kwa hoteli.
Charimboka.
Na wakati lakini niko kidato wewe jua. Mimi nimeweza kutafuta nikikuwa tu shule.
Ndio hiyo sasa.
Wakati bado nilikuwa kidato, nilikuwa nafanya kazi hapo mwanzo kwa base ya machips. Kuna mwana base fulani hapo na machips ya Kilole Brayo. Nje fanya hapo mboka ile ilikuwa 10K. Sababu mambo iko imeanza kuendaenda ni nini. Hiyo design. Mimi nimepiga mboka kweli.
Sasa umepiga tu mboka ya chips. Ama kuna za hustle zingine.
Mboka. Wadhi pia mtumba. Kuuza naenda kunyaka nunuzia tu ma look.
Hapo West. By the way, niliona unazi advertise hadi wale.
Pia mimi uza look pamba.com. Mwingie hapo bana mchambue vitu hapo affordable thrifted.
Top top. Si ndio?
Kweli.
Thrifted clothing, eh. Unajua ukiambia mse acha.
Tunavaa kwa Harun, unacheki pamba.com ndio hizi.
Okay, unajua kuna mtu pale nje ajui thrifting ni nini. Hebu mwambie thrifting ni nini.
Thrifting tutasema ni kama nguo, tuseme tu kwa urahisi ni nguo za mtumba, lakini tutasema kamera
Nguo za mtumba.
Vitu
Quality, eh.
quality, kitu quality.
ziko bie.
Vitu iko juu. Ni matisho.
Kitu authentic matisho, utaka ma jeans, utaka pia viatu.
Una
Sasa
Na by the way, kuna hii project niliona ulifanya Kidiwa Nudem, huwa actress anaitwa nani?
DM tu. Tifa,
yeah.
Tiffany, Queen Tifa.
Tifa.
Like okay, tell us the story behind your project.
Ulikama up nayo aje?
Unaona, alafu okay, unataka hii okay, unajua pia videography ni storytelling. What are you trying to tell people? Unacheki?
Well, so kwanza kitu fani, Tifa Odem nilimjua kitambo kiasi. Kitambo nilikuwa arif ya ndugu yake. Lakini ndio Tifa ni mkubwa wangu sana. Hata tulikuwa tutaongea nini nini.
Sana.
Lakini pia alikuwa na commenting kwa hizo video. Na video yangu ya mwanzo.
Oh, yeah.
Ananiambia, je, nataka kuja utuleta video ya Kidiwa. Kuja Kidiwa.
Oh, hizo vako.
So wakati nilikuwa nikienda Kidiwa, ndio nikapatana naye hapo. Ni nini tukakuwa mamori tu ni nini hivyo. Sasa hapo tukaanza kuongea. So ikakujanga kwa siku nilikuwa tu area. Ikakam in mind. Pia shaniambia, Harun dada, si tu shoot, muda tu shoot ni nini, mimi niko nini nini, nikamwambia act. Akaniambia. Alafu tena plus ni msemo mwenye amechop, niko naanza kwa recipe pia kwa kne kwa hizo mavako za maskit za English ni nini.
Oh, walai.
So siku moja nimeamka nini nini, nikafikiria nitoe hiyo kitu kama movie. Ilikuwa inafika short movie kama ya 20 minutes hivi. So ilikuwa inaitwa Better Days. So Better Days ilikuwa ni kama ude Mtifa venye anaishi kwa ghetto hivyo, ionyeshe maisha yake na vitu anapitia.
Waambie watapata wapi hiyo YouTube?
Hiyo mtaipata trailer kwa YouTube, trailer iko kwa YouTube hapo.
Oh.
Harun Lens, mtaipata hapo. Lakini full movie inakaa, tunangoja ngoja resources ni nini. Mtapata kitu mrefu inshallah.
Oh.
Okay, na kwa hiyo nini hiyo Better Days, disadvantages gani ziko sana? Kwa tuseme kwa msenye anatamani kushoot ka short film ama movie.
Walai. Wewe mwenye anadhania ni rahisi tu.
Ama anadhani ni rahisi. Unajua msanii anaona tu ni kusimama mbele ya kamera kuongea.
Harun, kama Harun anafanya.
Kama unajua pia unapea wase pressure kwa nje.
Kweli.
Unacheki. Like disadvantages unapitia kwa hii field ya tuseme kwa hiyo tu hiyo short film ya Better Days.
So unajua kwanza hiyo film tulishoot na iPhone 11 na ilikuwa ni iPhone 11 ya mde mwingine hapo. Hadi nilimficha mpaka movie. Anaitwa Shumira, big up kwanza Shumira. Shumira sasa tulikuwa tunatumia simu yake kushoot hiyo movie. Sasa siku zingine alikuwa ko on, masaa ingine hayuko.
Hayuko.
So ilikuwa challenge. Hadi ndio maana tukuendelesha hivyo juu tena Shumira pia alienda. Ndio maana pia mjua anaona mavitu.
Mashagla zingine.
Oh, na Harun
Biama.
Na
niulize, like unaona kama vile ulikuwa una shoot hiyo nini, hiyo short film, si ndio? Unatumia hiyo iPhone. Na unajua tuko ghetto, tuko Kidiwa. Kuna unajua pale kwa saini na wale wa
Yaani
Ni maziwa hii.
hii hawajui kuitumia, like una handling aje hiyo pressure?
macho tatu msee, unacheza na macho tatu.
So ndio ni aje inafaa pia unakuwa umesekiwa pia jeshi ya ground, unakaa na maboys fit, kana na machari fit, hiyo design tu.
Msee wa watu. So unajaribu kumaanisha mimi nikienda hivi Kidiwa nawe na nifanyi hivi na nitembee, unacheki.
Au unatembea na hayo, hata macho au mbaya sana.
Na niko naye niko safe. Ah, yenyewe ni poa.
Hata walai.
By the way,
Niende nidungie tu. Yeah, machain.
Hata
Ma 9 to
uko safe.
mbling, hata ukipigilia mambling tuingize chuo, unatoka
5.
Hata unaweza wapewa kubebe ama
nazo. Unatoka nazo.
Okay, Junior Harun acha niamini. Lakini ingekuwa
Unatoka nazo.
Rada ni gani? Huyu ni Harun anakuambia, by the way unacheki au mageto youth. By the way mimi naweza wa big up. Wale wasee wananga zile manini mavako kama zenye nimeona area wameanzisha zile za sijui east west. Umecheki hiyo vako?
East West.
Wale majicha wana hizo unacheki.
By the way, Kidiwa naye naona hizo.
Unaweza pata hadi msee wa walangana kama
So
Anakaa mkidio, ni hivyo.
nini.
sasa wewe ni wa East ama West?
Mimi.
West.
Mimi ni wa East, lakini mi hakuna beef.
Na si uko West.
Mimi niko West lakini
Harun nitaka East.
mimi mtia toxic, mimi mtia East West zote.
So uko East ni toxic ako East.
19.
Mimi nitambua toxic. Mimi na unaona ule ni melta wangu ule.
Lakini utuambia, unajua mimi nilishtuka kujua msee ako 21 years bana.
Umecheki?
Mimi nilikuwa nadhani msee ako 25, 27 huko. Msee ako
Imagine
Hadi mimi
21.
21.
nilishangaa sana.
Imagine mpa
Unaona impact msee amefanya the last 3 years.
kweli kweli.
Na ni ghetto youth tu, yeah.
Ndio maana mimi na Na look up sana kwake.
Sasa yako UK.
By the way, umbiga penye yako.
Ai.
Big up Toxic hapa ni mtu yangu mbaya sana, mimi namtambua.
Mti yako. Hadi Shona alikuweka mahali story.
Alikunini?
Mimi
Sina nilikuwa nachapia huyo ninja. Hakuwa ananiamini.
Umse amekuwa na wasanii kadhaa.
mpaka amenifollow sasa.
Si ati hawa wasanii akina Sisi,
Amefollow huyu jamaa. Lakini pia nyinyi uko bie.
Sio
akina Frank White, akina nani? So bigi bigi.
Anjishe, unajua pia real recognize real, unaona? Mimi ati nili DM Toxic kama nini ama nini, yeye na kazi yangu. Pia kuna pia ni ghetto youth. Na hapo ndo akanifollow na pia kuna mention back hiyo vako tu yote tu.
Iko bie.
Harun, na hapa tu kwa hii mambo tu ya kushoot tu, acha kwanza tukae hapo tu. Kwa hiyo short film. Kuna kwanga na wale manini, maninja wa ndio hawezi fanya, lakini unasikia Harun mtu yangu, mi lazima niingie hapa hapa. Hawa si unawandolingia enyewe hadi wewe.
Watu wenye wanataka favorism jioni muri yao.
Wewe Harun unaona enyewe huyu ninja hawezi cheza hii role.
Kweli kweli.
Lakini yako tu zile, Harun wewe ni mtu yangu, wewe unaandolingia aje hiyo pressure.
Mimi nataka kucheza. Yesu unajua, unaambia tu makata makata.
Ukweli muume ishi.
Ndio. No.
Hawezi mwambia ukweli buda.
Sasa kama mwambie ukweli, unaambia makata, unaambia tutashuti siku. Lakini ndio siku mtashuti. Mwambia tu nimerukisha. Plus tena mseme hizi ni panga, unaona? No design mimi na wakingi hivyo tu.
Baby, sasa unaona hivyo, hiyo nini yako iko
Your own boss.
Alafu mzee, najua kwa hii nini stuff ya videography kuna msee amekusupport hadi hapo penye umefika, mzazi ama tuseme kuna msee behind you mwenye anakushikilia na kuinua kitu kaa hiyo.
top.
Tutasema aje? Kwa sisi penye imefika bado maparo watambui hivyo craft yangu hivyo vifiti, unaona?
Na niulize wazazi wako ni like wa siku hizi like ama ni wale
Wale wa hizi ni nini unafanya?
Sina kwambia
hizi ni vitu gani unafanya?
Nataka engineer.
hapana. Unajua, kweli hiyo soja tu African parents, hiyo design.
Millennials.
Alai.
Ama anaona vida yako watu wenye una associate unasikia unatembea na magaidi, hao ni magaidi hao, unaona?
Unafanya nao kazi.
So tena uzuri ni mokore yangu akwangi mtu wa mneti, unaona? Yeye yuko kwa mneti hiyo design. Alafu mzee wangu sino kama hii past 3 months hivi ndio ameanza kuona nini. Unapata mama yake anamwambia sasa ameanza kuona ni kama ni serious, but bado hajachukulia hivyo vi serious.
Lakini bado wanakusupport.
Mimi ni one man army.
Si yule anakuambia mimi nataka daktari kwa nyumba.
Hapana, mimi wazazi wangu ni hapana.
Nataka uende university.
So tutoke kwa wazazi, so kuna any person supporting you apart from wazazi?
Ama
Kwanza
Mimi.
Ama ni wewe tu?
Mimi ni one man army, one man empire.
ana sawa, okay. Tulipitia kazi yako tuko na CBD football
ya mtaa.
ya mtaa. Pia oh, CBD na ya mtaa ni kitu moja ama ni tofauti?
Ya mtaa. So, tuseme, ya mtaa ni initiative yenye sema mimi ndo nimeanzisha ya
Hebu leo tueleze.
Hey, CEO.
initiative. Mimi sema mimi si hivyo ya mtaa.
CEO.
Initiative yangu yenye nimeanzisha ya kuleta ma youth pamoja, na pia ni kama ni platform ya wasee na pia ma creator. Kuna sana kwanza wa hood kwanza, unaona? Kushowcase talent zao, craft zao, hiyo design tu kama platform. Tena ya mtaa tena imecollaborate tuseme na football club yenye inaitwa CBD sasa. CBD.
Before tuingilie kwa CBD, okay, hii ya mtaa ikianza ilianza na power. Ilinyamaza manze. Mbona, hebu tuambie mbona ilinyamaza?
Asa unajua saizi bado magiegie ni nini. Alafu tena pesa yangu iko na shida design. Sasa bado siko, lakini tutarudi, tutakuwa active.
Alafu mtu kaa si umesema mna support talent vitu kaa hizo. Sasa kama kuna mtu anataka kujoin hapo hivyo anafanya aje?
Ya mtaa.
What njia ni gani anafaa apitie ndio afikie initiative?
Sio ndo CEO.
Una DM tu, niko na page ya, tuko na page ya Instagram. Unaweza kama ni mbako za mambo ya kucreate ama ni nini, unafika hapo ya mtaa, na pia collaborations ni nini ya mtaa, una DM tu hapo ya mtaa, ama pia unaweza ni DM kwa page yangu direct Harun Lens. Page ya tena ya mtaa ili kama kuna uboys wangu anaitwa Kang Kang, si unajua Kang Kang?
Ilikama hapa aje.
Ai, man like
Na mng'ao. Hebu kwanza mtopa hapo.
Man like Kang, big up man like Kang, man like Kang ndio alikuwa kama printing zake kitambo ya mtaa, lakini wasio wako wamechukua hivyo serious.
Amina nikaichukua nikamwona tunaingia na hii ndio inakula ya mtaa confidence
Oh, ya mtaa hii. Alafu Harun, unajua wanasemanga unaangalia circle ya msee. Aya, hapa nje kuna mtu anataka labda angependa kuitie kazi, unacheki, lakini anaona ai Harun huyu ni wa madiwani.
No.
Ah, madiwani kidiwa.
Tuna associate na mavijana
Kweli kweli.
Huyu
tuko hivi hivi.
Yes, imenifanyikia.
tunamuitia kazi anifanye mambo. Unza waambie aje huyo mwenye anaweza nini hizo.
Bana, mse anataka kupea kazi alafu anakujudge na wasi unakaa.
Mwenye ako na hizo.
Wanasemanga usijaji na looks. Bora
Kazi.
Kwanza ulikuwa umetiwa kazi gani?
kweli. Kazi. Kuna msee, kuna ni kama tuseme carpenter penye sisi hufanya meetings zetu za team, anakonga ni carpenter kwa hapo tu karibu. Sasa alikuwa ameniambia, yaani anatambua craft yangu. Sasa alikuwa ameniambia kuna client wake fulani anadai kunipea mboka. Pia yeye anadai kunipea mboka. Akampea namba yangu, but hiyo time nilikuwa mteja. Sasa kungekuwa teja napata huyo jamaa alikuwa amenipigia pigia nini nini, ameni SMS ameniambiaje? Nivutie kama unataka jara by Sunday. Nikamwambia sawa, nitakucall. Sasa ilikuwa sijui ilikuwa juzi ama ni jana. Nilikuwa tu hapo sasa, niko sasa kwa hiyo same spot kwa hiyo fundi tu, huyo carpenter. Huyo same guy akakam. Sasa mimi nilikam wa kwanza, alafu nikaambia huyo fundi inakuaje? Huyo msee aliyesemaje? Akaniambia tena amekuwa hapa. Kumwangalia hivi amemuita. Kumuita huyo fundi akaambia huyo jamaa, ule boy Harun alikuja hapa hiyo masaa ingine. Sija kumbe ni mimi, lakini mimi niko hapa. Akaambia Harun alikuja hapa hiyo masaa ingine.
Oh.
Huyo jamaa sasa alikuwa zile za niliona kijana. Niliona kijana watu wenye aliona kwa page yangu ni nini.
Ako nao.
Sasa kuna kama nikiona mayouth ni nini hiyo design.
Watu una associate na
Oh, sasa Harun niulize, hii vako umetuambia ya mtaa ni association, si ndio?
Lakini
Aya, na hii CBD hatujaongelea hiyo saa football club, hiyo CBD ili kama hapa aje?
football club.
Juu unaona like kuko pale mapicha nini nini.
Ibidi
Nikaona mmeenda kucheza Kabarak. Manze mmeenda matua
tumeenda Kabarak, tumeenda Kisumu,
Kisumu.
Hebu tuelezee rada na hiyo CBD.
tumeenda wapi?
Kuna watu wajenga mbie.
Na iko kwa ligi fulani ama iko tu
Bana.
So CBD ni timu ya mtaa, ni ile design yenye hao maplayer wako na matimu zao za ligi.
ni team tu? Oh.
Ama player wanacheza timu zao za ligi, lakini juu tuna chilingi tuseme base moja ama wengi wetu pia wamelelewa pamoja.
Pamoja. Akina Kachu, Kankang, Nyabote.
Sasa tuko na timu yetu ya mtaa wote wote maji sio design. Sasa tukaform hiyo timu yetu ni ya mtaa. Hiyo design.
Oh, nyinyi wenyewe ndio mliform.
Naonanga tu mkifanya ya mtaa.
Hiyo yenyewe tuliform, hiyo tuliform ya mtaa nini nini.
Ya mtaa.
Ah, man, walai huko another level.
So Tena tuna coach sasa ati nini? Tuna hata coach.
Ah.
Wewe ndo coach.
So, na niulize. Okay, sawa, mko registered to any league.
Ati huko.
But mnaenda friendlies kubwa kubwa.
Tuna organize mafriendly kubwa.
So ni kama mko kwa ligi, ni kama mnajiwest kaa hiyo.
Bana mnajua sijui.
Tunasemanga sema in time kama tunaweza pata sponsor ama nini nini, tutaamua to take be serious. Unajua pesa ni kichele. Yule akiona kichele si atataka timu yake achezea mtaa. Tutaamua tuanzie kuanzia chini, hiyo design tu.
Okay, na hii ya mtaa, hii CBD Football Club imekaa for how long?
Sema around, sema hii ni sijui ni second year.
Second year. Na by the okay.
At least.
Ata kama third year, ni third year.
Mimi nimekaa hivi chini nikafuatilia hiyo team. Oh, manze, mnachafuana huku hivi.
Ba, mimi naonanga tu walai jo mkipost kame.
Mimi sionangi mkishindwa. Sionangi kani mbaya ni draw. Kwani rada mmebeba team mbaya hivi.
Sasa tuko na all star.
Yenye hiyo team ni All Stars.
Sasa niulize nani Harun. Sasa for example, kwa ile team, hata si for example, ile team unachukuanga any person ama lazima ujue msee ni waje?
Pia game yako ndio inabonga.
By the way niliona goalkeeper team ni kanene hivi.
Sasa hadi inaweza kuwa nini? Na anacheza.
Rada kwani. Lakini anacheza BA.
Ni nini tu ya tutasemaje? Ni kamera yako tu ndio kuongea. Venye unacheza. Juu pale
So kumaanisha amuinvestigate msee muone kama msee yo masaa ingine ni mtu wa masaa ingine ni mtu wa mashada ma nini nini.
Anatumia drugs juu.
sio tunaacha. Hiyo ni ya mtaa tu. Hata hiyo ni ya kujibamba tu, unaona?
Ni ya mtaa tu hivyo.
So nyinyi mnacheza futa tu for fun.
Tu ni ya kujibamba.
Lakini pia usikii
Yetu ni ya culture, yetu ni ya
hiyo football club pia inasaidia manzi. Wasee wasikuwa idle.
Mimi nilikuwa nataka kujua hapo hapo kwa videography. So umework na wasee, tuseme mpatako msee, mmecollabo, create movies, vitu kaa hizo.
Nishai collab na nani? Watu wengi, lakini ilikuwa bigi, ilikuwa na DJ Shiti. Nishai kuwa na project na DJ Shiti. Alikujanga huku matime zingine hapo, sijui ilikuwa mafeba ama ni mamachi. Tukujanga tukapiga ni mashughuli, mshutianga ma video. Sijui kama mlionanga ile video ya Yesu wa Tongaren akiongelea zile vako za Brooklyn Boys za Togo. Sijui wakati wa beef. Tuliendanga na DJ Shiti huko Makamedi. Nilipiga naye shughuli, yani ilikuwa shughuli yangu collab kubwa na shughuli kubwa.
Mi hapa hivi nataka nijue ulilearn aje about nini kuwork na DJ Shiti na experience yako na wasee wa Nairobi, ulilearn nini huko kutoka kwa watu wa Nairobi?
Nililearn vitu mingi. Juu hadi hapo pia nilipata network nini nini, network ya wasanii, watu wakubwa kubwa design. But bado ndo tunapanga panga kazi.
Oh.
Nikishapata magia manini manini tapiga shughuli tuna majamaa. Lakini kenye nimelearn kwa kufanya kazi nao, si nakwambiaje, hao wasanii hawa expect kitu kama inaweza fanyika, umeelewa? Juu hadi nikimshutia na hiyo siku, nilimshutia na iPhone, walikuwa na iPhone yao. So hakutarajia ati iPhone inaweza, au kujua tena kuna creative minds wenye wako huku ndani ndani, na pia alishtuka sana my age nini nini, umeelewa?
Kufanya kazi.
Hiyo design tu.
Juu wewe umesema umeassociate na wasee wa Bigi, ushai kuwa into awards, something like those, vitu kama awards hivi?
Nishaikuwa nominated kwa award ingine, imekuwa tu juzi juzi hapa, hii Kitenge Fest, nilikuwa nominated kwa hiyo award lakini sikushinda, lakini bado nililearn vitu mingi juu hadi ilikuwa mara yangu ya kwanza kuwa nominated ama tu kustand kwa hiyo mavako za maward yoyote.
Tenge face.
True.
So ulimaliza namba ngapi hapo hivyo?
Sijui nilimaliza sijui fourth ama ngapi. Hadi siku juu unajua hiyo kitu ni hiyo votes unajibaia, una prompt
Fourth, Una prompt.
Oh, una prompt ya.
Ilikuwa kinde ama.
ni kinde per vote. So unapata msee ni bosi ni nini? Anajiprompt hata kama ya 100 Gs ama 50,000. Yes, ya kuna votes ngapi hapo kwa kama
Lakini mimi naweza
Low votes.
Eska
Kuna mashavu.
kuambia kitu. Kama ulifika fourth manze. Ai, hiyo ni milestone msee.
milestone bana.
Kweli kweli kweli, hata mimi nilifurahia kucheki
Fourth si mchezo bro.
Alafu unaona hii stuff ya kubuy votes. Kuna wale wenye wako na kichele, wako na mula.
au sasa kuna mule
Mzee ana amebuy votes zote.
Sasa unajua, okay, hapo hivyo ni win-win situation. Unaona sasa hiyo Kitenge Fest ama initiative nye ina nini na deal na votes. Pia wanataka pesa yao, unaona.
Sawa kweli.
Sasa unaona wewe utabuy votes upewe awards. Upewe hiyo trophy, hiyo trophy si bure.
So
Hiyo kuorganize hiyo event si bure.
Lakini mi according to me, mi naona hiyo CBA. Juu utapata kuna msee amefanya kazi safi sana kushinda huyo msee.
Clean, clean.
Sa
Kama hapa Haran.
Lakini sasa juu ya kichele.
okay, unaona kani award poa utapata, unaona?
Lakini
Si hizi zingine unaona pia msee yenye analipisha hizo kinde. Pia anataka kurudisha pesa yake juu aliorganize event.
event
Amenunua trophies, ameita wasanii, amefanya nini, stima bla bla.
unapa plus
Anafaa account kwa
So nyinyi unaona hizo awards zinasaidia ama?
hizo awards. Mimi naona kwa networking inakusaidia.
kwa nini tunaona kusaidia yeye juu plus hiyo siku nikienda hiyo event nilipewa hiyo tag. Sema niliingia bure, alafu ilikuwa first event yangu.
Oh, ah.
Alafu tena hiyo nini ilikuwa imeandikwa artists or nominees, unaona? So ilikuwa mpaka na access ya VIP.
Ah, walai, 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 si mbaya.
Nikasema kweli nasema si mbaya.
Na sasa niulize, machaji walitokea?
Hiyo siku.
Tuko nyuma ya Harun.
Asijua nilikuwa nichoambia mapema hivi ni mambo yuko niambia hivi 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 hivi. Lakini nilikuwa tu na waveri wangu tu hapo, wachache walikuwa wametokea.
Oh.
Na iko
Alafu tena kuna hii stuff, tuseme umefanyia client kazi. Alafu client tuseme nini, hataki kukulipa ama amekalisha pesa yako ama amekunini, amekucheza.
Kwangi vile mmeelewana.
Like ushai kufanyikia
Nimepata nazo mingi. Kila kitu ni kulala, nimepata nazo mingi. Hiyo mingi nimepata nazo.
tuchape yako moja ya kudori.
Na ile yenye ilikuuma, yenye ulifanya kazi poa alafu msee akasema, ah.
Kalalisha.
Osh osh.
Sasa wewe kuja kesho, usikii pesa yako, oh.
Nakupanga huo.
Sasa kuna time nilikuwa na shughuli na sijui ni kama ni fashion, wakutia kama fashion. Sasa kuna msee mwingine ana work na mavako za mamodels. Huyu msee ako na mamodels hiyo design. Sasa huyu msee akaniambiaje, ama models wangu wameitwa Tiankara, kitu kama sijui hata ni nini, wameitwa Tiankara, wamepewa hizo manguo outfits na Tiankara wavae, alafu wapigwe mapicha na mavideo ya kumarket hiyo Tiankara na kumarket hiyo sijui nini hiyo hivyo kwa ma models tu ya kwa market. Sasa mimi nimeenda Jara siku ya kwanza. Tumepiga ni nini, tumeenda ni nini, tumekula ni nini. Akaniambia enda control kesho. Kesho tunaenda hivi, nimeenda hivi Jara, tunamalizana. Ananiambia sijui nitakuwekea mara sijui nini mara nini. Nashindwa nimekuwa kazi siku mbili bana, fani yangu nini nini.
Ukajua imezama.
Niko na niudu. Hadi sikumpeleka, mimi nilitemana naye.
Alafu Harun.
So Harun,
Walai jo mnafanya kazi bie kusupport Harun hapa.
Sio.
Harun bana anapiga kazi safi by the way. Unacheki. Harun ni msee mwenye anaweza kaa hivi hadi ile timbambe, kitu yote mbambe tu, amue tu.
Na undi art nayo.
Vitu zetu.
Aiundie tu.
So mimi nadai tu waambie tu mafans wako wa expect nini nakuja. Juu najua kuna something maybe una cook. Je, juu si uishi hapa, unataka uaim higher, si ndio?
Bado ndio sasa
Hata Better Days bana tumebaki hanging bana.
Bana.
bado
Tunangoja Better Days na movie ingine ya Ghetto Dreams.
tutacollab, tutacollab, collaboration ni nini? Movie come to.
Sasa tungoje ama.
Lakini mgoje vitu zinakamba. Jani ndio inaanza, ndio tunaanza kawo mtu.
Sit relax.
Tunaanza.
Enjoy.
Mambo itakuwa bie.
Na saa okay. Tumekaa hivi tumekuuliza vitu kadhaa. Na hatujaguzia. Unajua ni youth. Mimi nataka kujua bana. Tuliongelea huyu msee aliongelea kama mama. Okay.
Haiko huyo.
Oh, ni huyo.
Iko huyo. Acheki Harun alikuwa anataka tufike hapo kwani rada.
Lazima tuguze.
Sisi ni mayouth man.
Unasema aje?
Sasa okay. We ni vitu gani unapitia kwa relationship yako? Kwanza tuanze na mzuri ama mbaya?
Nini?
Wewe ndio
Unasema
Wewe ndio unachagua.
unachagua. Ama tuiweke hivi. Kuna wale mademu wako sangi wanaona hey, huyu Harun kazi yenye anafanya DM ndio hiyo ndio hiyo. Sasa na labda uko na huyo kama mama, huu ufanya aje?
Unaambia tu kama mbona unaambia tu achill pia. Kama mbona unaambia tu achill.
Achila aje. Unajua kuna mademu wengine wako na like hiyo majealousy vitu gani hizo.
Ama umepiga picha na nini?
Anamgeuzi.
Si unajua, naona kama mama wangu pia ni creator, unaona?
Yeah.
Pia kuna numbers hata kunishinda.
Ni
Sasa
Sasa
mbaya.
pia mimi najua lazima tu kuna wase wanafurika kwa ma DMs, kwa manini, kwa manini, kwa manini. Niambie pia mimi naelewa ni nini. Hadi wako za mapicha, mimi napiga picha na mademu wengi, si ndio? Lakini unamwambia tu wewe tulia.
Hii ni kazi.
Ni kazi tu.
so kama mama wako ni content creator, si ndio? So wewe umsaidia kurecord ama kuna msee mwingine anamsaidia kurecord?
By the way. Yeah.
Asunje kitu yenye yako sana ni mavako za kudance na mavako za ma lip sync manini.
Ba, sasa unaona mzee, sasa nimefika hapa.
Oseti wewe ni yeye ni achukue ring light aweke hapo.
Ma ring light, za kizazi ma ring light.
Harun, kuna hii stuff fulani bana jo, unapata. Ngi uso wako ni dancer jo. Na pale watu wenye wana dance nao, unasikia kuna style fulani, ai bude, unachukulianga hizo vako.
Zao zao tu. Ai.
Ai, zao kweli. Unapata chaji bana sisi kuna hii style nini nini. Wana nini hapo na ngeusi wako. Unajizi mambo.
Wewe kusumbua akili.
Mimi sasa mimi sipatana nayo. Lakini pia hiyo sitaka nipatane nayo.
Mwambie asikie.
We, ni mbaya.
Sipatana nayo, sitaka pia nipatane nayo. Mza dance, mza dance.
Lakini siku ile.
Siku tena ile mbaya sana. Inaweza kuwa mbaya siku ile mbaya tena sana. Unajua zile mbaya mbaya zetu zetu.
Okay, so like nyinyi mko kila mtu ako bie akifanya shit yake. Bora msivuke boundaries.
Bora tusivuke. Kuna watu wakubwa.
Ko bie. Sasa mimi nataka kujua Fun fact kukuhusu. Like,
Mimi najaribu kuonyesha wasee mimi ni mhumble, hiyo design, si venye watu wanafikiria, unaona? Juu wasee wengi wanajudgingi na looks ama nini, hiyo design. Lakini mjaribu kuonyesha mimi ni mhumble na mimi ni mtrustful, trust siku zote.
So Aaron, kuna msee pale pale hivyo ana watch.
Fun fact.
Ako na kamera, ako na tuseme ako na kila kitu. Lakini
Ama pia kuna iPhone, ama kuna Samsung, ama kuna tu simu na kamera poa.
ako na kitu yoyote na ako kaa wewe videographer. Lakini hana ile nini kitu ya watu motivation, wasee wanamjudge vitu kaa hizo, hautaenda pahali, unafanya vitu za ujinga, unaweza mwambia aje?
Motivation.
Amekuwa ni we create tu, una kitu yenye uko nayo, wewe unda nayo, kenye consistency itaonyesha results. Inafaa tu kuwe consistent kwa kitu unafanya. Na ufanye, fanya shit yako, wewe fanya kitu yako na ufanye na enthusiasm.
Na
Unatumia software gani kueditia mavideo zako?
Mimi natumia kama
Seme lapi ama simu.
kwa lapi. Kwa lapi kusema ukweli mimi natumia CapCut kwa laptop. Juu
Ushalipia hizo vitu yote ama premium? Hey, sawa bosi.
nimekuja kuona kwa game kumekuwa na vako, kwa hii game ya kushoot. Unaona ile vako ya unatumia software gani, unaona? Sasa kuna zile software kama tuseme Premiere Pro, unapata hiyo software inafaa kuwa umechop, inafaa iko na vitu mingi, unaona? Lakini sasa watu wanaangalianga results, kila mtu anaangalianga results. Hakuna mtu anataka kujua tumeedit na nini ama results.
Unataka kuona kazi.
So unaambia mtu si lazima tu ukuwe umechopia Premiere Pro, sijui Adobe, sijui vitu gani.
Kama umetumia ati Premiere Pro, ni creativity.
Ni creativity. Sasa mimi kusema ukweli mimi naona tu CapCut ka kueditia ama vienyeji wetu TikTok. Wala ski mimi huchukulia CapCut hivyo.
CapCut ni design, ni vile tena CapCut wamejaribu ifanye ikuwe rahisi, simple, kwa kila mtu.
Simple. So by the way ukiweza ingia Premiere Pro manzi unaweza chizi.
Kweli kweli. Lakini mimi bado naweza edit na Premiere Pro. Juu napata na concept ni moja.
Ni same.
Alafu ukimaster kuedit na simu, ukipewa laptop edit na laptop, kuna vitu zingine zitakuwa same hapo. Seme ni same tu. Kuna vitu zimeongezwa ongezwa.
So apart from nini CapCut na Premium, nini zingine gani umeibia?
Kwa simu VN. So mimi nilikuwa natumia kitambo, nilitumia CapCut kwa simu kitambo. Lakini kabla nitumie CapCut nilitumianga VN. Hiyo ilikuwa pia kitambo. Nilitumia VN, nikatumia CapCut alafu na nikarudi kwa VN. Unajua venye CapCut ilitoa over kwa za kulipelipia kwa simu.
Ma premium hizo.
Sasa nikaruka kwa VN since VN iko na tools zote za kuedit. Alafu ulipe mambo kwa za kupremium hadi kuexport ulipie, haina watermark, ni hiyo design tu.
Oh.
Yenyewe pia CapCut udori.
Watermark.
Okay, atika kitu
Unajua kitu kwa watermark,
Sasa Harun niulize.
kadoringi.
Wewe ni shoot gani ushaishoot hivi? Ukaiona hii ni kani ya ufala. The craziest shoot yenye ushaishoot yenye ukasema hii.
Yenye ufala.
Hii ni ufala lakini kwa audience wako ukaona ai kumbe ilileta.
Kwa audience yako ilitokea BA. Feedback yenye ilileta ni positive.
Ikuwa negative leo uli expect. Ni gani hiyo yenye unaweza sema uli?
Kuna hii video. Kama hata video kama gani, hata video ya kitu na video yangu ya kidio ya kwanza. Sikuwa najua watu wataichukuliaje, unaona? Juu ilikuwa ni kitu mpya nini nini. Alafu venye nikapost kidio nikaona kidio inatambulika. Juu naona kidio imekuwa hapo tangu kitambo. Hizo manyumba imekuwa hapo tangu kitambo. Sasa hadi mtu akiingia TikTok kama wapi na hizi manyumba, hata kama ni 30 years atakumbuka, hapa nishaiona, hapa nishaiona, hapa nishaiona.
Oh, yeah.
Una pia kidio imeshona watu wengi na pia kidio ina trend hiyo design.
Oh.
Okay, na ulikama aje? Okay, unajua si umelelewa mwanzo, lakini siku hizi craft yako kadhaa mingi ziko Kidiwa, unaona? Ulikaaje tu chini ukajiambia, wacha ikuwe my environment. Hapa ndo vitu yangu itatokeanga. Unaona kayo Better Days ilishutiwa wapi?
Okay.
Hizo like hadi vitu za ya mtaa zingine nazionanga zilikuwa Kidiwa.
So vile nimekuchapia hiyo reel yangu ya kidiwa hiyo, vile nilipost, wasee walichukulia vifiti, unaona ilikuwa na numbers. Nikasema inafaa shoot hapa sana.
Plus ukiingia kwa page yangu, video mingi za Kidio zimetrend, umeona?
Zimetrend, ziko na
Nikajua ni hapa. Plus mi pia mi Kidio ni bambanga. Tunasema aje? Mimi ni bamba tu. Unaona venye ni ya kitambo hivyo, tena hiyo ghetto vibes, mimi napenda Kidio.
The vibe. Na sasa unaweza ambia aje wale watu pale nje? Wajua already usha associate na hao mavijana. Wenza wanadhani watu wanasema hao ni magaidi, hao ni mategi, huko ni kwa wezi. Wewe unaweza wa address aje wenye wanadhani hivyo?
If kwanza tuwafikirie hivyo. Vijana huku nje wako na pure souls na intentions, pia msijajua tu na looks. Juu nimeona hiyo ndio kitu watu wanadu sana nini nini. Vijana wanajudge sana vijana na looks. If fanya hivyo, vijana huku nje ni wa creative, ni design yenye tena pia gova.
Unajua pia kitu ya kuvaa poa ndo hatunanga. Unaona?
Gova pia itupige support design. Kwa hiyo inafaa Eldoret watufungulie kitu kama hub yenye itakuwa tuseme ni ya ma creators, wanaenda huko mna share ideas, mnashootiwa contents huko, design. Inafaa chelelem. Hiyo usikie, inafaa umfikie.
Ifikie. So
Na sasa okay, unaona acha tuambie tu kweli. Wewe support ni uko nayo mwanzo penye ulilelewa na support uko nayo nini Kidio.
Kidio.
Gani nakupea support yenyewe unasema yenyewe hii ni support mnanipatia.
Ai, Kidio.
Na okay, mbona mwanzo upatianangi hiyo support hivyo?
Sio mwanzo hadi mimi nikianza kuna watu walikuwa wanabeba ndogo design tu mandaration manini manini manini. Lakini sasa hadi kuna movie kuna ongelea hiyo movie ya Kankang hiyo. Hiyo movie kuna confirmation. Unajua kuangalia kitambo, hadi ukiangalia picha mingi nimepiga na Kankang, unaonanga?
Kankang.
Kankang nikianza hadi mashughuli manini nini manini nini, pia Kankang alikuwa ananitambua. Plus hiyo time pia nilikuwa pia dogo, unaona? Lakini bado ananitambua. Ananiambia hii ni kali ni nini nini nini. Alafu hiyo wakati watu wengi ama ma youth manini walikuwa sana ananiambia yako ni utoto hizi ni nini. Sasa ndio maana mimi wanasema nitamwakang hadi ikabidi sasa nitoe movie into confirmation
Ala, hiyo negativity hiyo.
Oh.
kwa confirmia yenye tunaweza.
Wakonfirmia ndio hiyo yenye mlisema ni utoto.
Juu pia kwa nasema hata movie huwezi shoot design na walitanga hiyo ya mambo ya mtaa.
Sa
Vile ya mtaa wale shooting hapo ni nini nini. Sasa akasema yako ni
Unaona
Shoot
utoto.
lakini production ya mama mtaa kuna kila kitu.
movie.
Lightings nini, drone.
Wako mpaka na drone, wako mpaka na wako na Sony kama tatu.
Alafu unaona wewe msee una record na simu. Enyewe hiyo si post, ana rate msee. Mwanzo na places zingine bana patia nini support yenu.
Kweli.
Bana.
Ama kama mtaki muache.
Homeboy.
Confirm.
hata si Mwanzo peke yake.
Yeah, hizo places zingine.
Manze Kenya mzima bana. Kuna wasee huku hivi manze wako so talented manze hapo kwa kamera. Support talent bana. Mwache kuunderrate watu juu mko na resources kushinda wasee wengine.
Watu wekeze kwa kazi.
Wa support kuliko judge mtu, msupport venye unaweza ama aje.
Ni kama vile msee amesema, unaona unaweza kuwa hauna resources lakini outcome manze, results.
Yaani address hiyo wako tuache. Kila mtu angalia kazi, usijaji ati Chari vile anakaa. Ati yeye huyu anakaa mgondi. Angalia kazi yenye anakupigia kwanza. Kazi kama ni business ni business, unacheki.
Brand deliver.
Kama ana deliver, pia neni support kwanza Eldoret. Tuko na kijana kwanza.
If I wanasemanga usingoja ati mpaka msee ameanza kutrend ama ameanza kufanya nini nje uanze
Ndio naanza.
Wasikia huu ni wetu, huu ni wetu.
kumtambua. Hadi mimi naonanga ma fake fans hao. Naonanga sana.
By the way, tuache hizo.
Bana yenyewe support tu msee kutoka day one, unacheki.
Kama kuna msee fulani.
Like hizi kucost.
Kama kuna msee fulani sasa wenye tuko hapa hivi. Hapo ananitambuanga, unacheki.
Hao ni wetu, hao ni wetu.
Sasa jamaa sasa nimeanza kuinuka kiasi, unaanza kusikia, huyu jamaa nilikuwa namtambua.
Huu ni wetu.
Sema
Nilikuwa namjua. Tulisoma na yeye.
Cheki. Kwanza hiyo vako especially kwa LD sana. Unacheki? Ati sasa mkiona jamaa ameanza kurise ndio mnaanza kusema ati mlikuwa mnamtambua, ni wa mtaa. Na saa hii kwa ground au msaidii.
Kweli.
Tuache hizo.
Hata si tumsaidie, unamjua lakini hata.
Support kiasi.
Support.
Unajua mimi nasema okay, kulike hata ichukui kitu kama 1 second. Haichukui mamili, yani tu tap tu.
Kweli kweli kweli.
Okay.
Tap tu.
Take your time, hata view profile ya msee, unaona? Maybe ana deliver craft ingine kali.
Bana jo.
Kali.
Si ati saa amejulikana sana, ati oh.
Unapata msee kama Haruna hapa. Hadi yo madiwani. Hiyo ni area cheki, si ndio? Aya, unapata bana ni area yako na hadi huwezi pea mwenye ameedit support. Yaani tu like tu share.
Support bana.
Yaani
Ama tu ni mtu kweli kweli, namba tu support tu.
Lakini pia wenyewe Support msee hata kama basi okay, anafanya ukiona kazi yake yenyewe amejaribu kufanya. Msee ame take time yake.
Kweli.
Hajatumia AI. Mimi juu siku hizi naona kila msee ana edit kila kitu na AI, unaona?
AI, kweli.
Nishaanza tena kudori.
AI ina lower creativity yako.
Kweli.
Walai, so uko na capability lakini unasema si wacha tu ni generate hapa kwa AI tu.
Ni mvivu.
Bro, jitume.
Kuna hii vida fulani.
Siku hizi niliona msee aliandika mahali ati siku hizi unapiga luku na AI.
Mwache hizo.
Kijana anapiga
Tunapiga luku na zi cheki we uko na capabilities lakini we ni mvivu.
Yeah.
Ka kijana anajituma.
Cheki.
Kweli.
Bala. Si kuna video ingine ilikuwa na chase. Tulikuwa na cheki na yeye. Yenye Haruna alikuwa wewe ndio ulishoot hiyo video ama chaji sijui anajiita US nini?
Sleazy West.
Lizzy West.
Big up kwanza huyo jamaa.
Ama chaji wako top budo ukiona hiyo video.
Ya doba.
Paka ya doba paka alikuwa anaambia uchaji. Hawa sasa hawa ni sasa ni LD kweli. Yaani support hakuna. Yaani wacheki.
Support kweli.
Kwanza hiyo D.
Tupigane support.
Unajua lakini yenyewe tupatiane tu support man.
Kijana anawekeza kwa kazi lakini hadi support hamtaki
unaona hapo.
Kwanza inafaa wafike fike hapo YouTube.
kupeana. Yeah.
Niko na boys wangu mbaya anaitwa Sleazy West. Ni mdogo lakini ana roga.
Iliona kazi.
Nimefanya fanya naye ma 1 2 hapo YouTube.
By the way, hao ndo walifanya ukashoot your real music video, si ndio?
Again bana. Like music video.
Okay, kwa hii ground ya music industry. Ama yuko exposed hapo hivyo sana.
Niko expose pia ni
Okay, wewe unaona vijana ama audience yako mingi ni ya vijana, si ndio? Wewe unaona wanataka nini sana?
vijana.
Wana expect nini?
Vijana nataka vitu mpya bana. Inafaa kwanza wasanii. Wasanii inafaa kuwe na buzz na inafaa kuwe na flow. Na pia unafaa unaimba kitu yenye watu wana relate na hiyo design.
Bana jo.
Pia inafaa tunaenda na wave pia. Ukitaka kukula enda na wave, usidanganywe. Unaenda na wave. Sasa kila only more sasa hao ndo wanakula, si ndio?
Hao ndo wanakula.
Sasa inafaa unaangalia hao wanafanya aje? Gege mimi wanafanya aje? Kila lyrical unaona yeye wanafanya aje? Hiyo design tu.
Na hapo LD umerank artist mgani? Musical artist, rap artist, umerank mgani?
Mimi ai Sleazy West hapo wewe na rank Sleazy West na boys wangu mwingine anaitwa Koda Coin.
Wewe ndio umemrank. Koda Coin tunamng'amba.
Koda.
Bad Memo, yule pia ni mbaya.
Okay, na by the way niliona umefanya kazi na inaitwa aje? Ile Champ City Central.
Ni Cham City Central ya
Champ City.
Hadi
exposure yako.
Big up Champ City.
walikutaja taja hapo.
Yeah.
So okay, umefanya kazi gani na msee? Na hiyo ni nini? Umefanya kazi gani na
Nimeshutia Champ City music video kadhaa.
Champ City kwanza ni unajua hadi kuna msee hajui Champ City.
Kwanza big up Champ City Central. Champ City Central pia hiyo ni studio, ni creative space ya kama ni msanii unaweza pata iko LD, iko hapo Juma Haji.
Iko LD. Iko LD.
Sijui ni first floor ama second floor, lakini ni wase ni stu ya music. Pia ukitaka visuals na kama hapo Champ City, juu mimi naona amenipea department ya visuals ma music video nini nini. Inafaa utembea hapo wewe mlete bookings zenyu Champ City.
Yeah.
ni place poa.
So juu umeongelea umesema ni kama mna collaborate na Champ City hapo kwa video. So ni Champ City peke yake ndio mnadu collaboration nayo ama kuna pali pengine uko collaborated nayo?
And teme for now ni Champ City so far. Juu hao ndio wase nimework na. Lakini pia nishai work na initiative ingine ya cancer ilikuwa inaitwa Siang.
Bedhi hadi si yao.
By the way, okay. Juu umeguzia cancer.
Ameleta.
Cancer. Unajua watu huchukulia cancer, okay. Chukulia cancer ka joke. But cancer inaua.
Kweli.
Unacheki. Kuna cancer types mingi tena. Juu okay. By the way, Kenya, like tukiangalia nini, tukiweza kuangalia treatment za cancer, manze hiyo pesa iko juu.
Pesa wala.
Unaona? So watu wengi wanaweza afford treatment ya cancer. Unaona? Na pia ni poa kuwa aware cancer na other diseases, especially cancer juu pia iko rampant sana Kenya, unaona? We by the hiyo kitu mimi ni bamba juu wakaongelea hadi kitu ka lung cancer. Nani ajui lung cancer hapa?
Hakuna.
Nini is the main cause ya lung cancer?
Si ni hiyo tu.
Gani? Fuaka, si ndio?
Fuaka.
Fuaka, chana fuaka.
Mamnoga.
Hata pia radiation ina cause cancer, si ndio?
Radiation kweli.
Radiation zina cause cancer. Hii cancer ni mingi.
Na inafaa like unatumia nini yako inaitwa aje? Craft yako manze.
Craft ama hiyo kwa awareness.
Inafaa tuchanune hivi. Juu unaona mimi ni ile type mimi nataka kuona. Mimi ukiniambia sisikizi, ndio kwa maana tulikuwa tunalala daro unacheki. Bana manze unafaa mrudie kitu.
Na
Mimi nilala daro, mimi sitaki kusikia. Mimi nataka unionyeshe nikiona, unaona vitu.
Kweli,
Juu hiyo kitu nilikaa hivi chini nikaona yenyewe, manze mbona ulitokana nao kwanza?
na mzee, speaking of Siang, rada na Siang ilikuwa kulienda aje na
Ilienda aje?
Kulienda aje?
Siang?
Siang, sijui nitasema aje. Au maboy, siku hizi
Kwanza Siang ni nini? Kuna watu wenye hawajui Siang.
Siang inamaanisha cancer in a new generation.
Ish, online zimeendana.
Siang cancer in a new generation. Sasa ni vako wenyewe wanatumia film na entertainment kuonesha awareness ya cancer, kuspread awareness ya cancer, hiyo design.
Cancer.
Sasa your role pale ilikuwa gani?
So mimi nilikuwa videographer, nilikuwa nawasaidia nyuma ya kamera. Alafu pia washaniweka kwa script fulani tu hapo.
Na okay. Kuna mse fulani tulifanya kazi naye last anaitwa Jack. Si unamjua, ni morio yako.
Najua, boys wangu, boys wangu.
By the way pia niliona alikuwa kwa hiyo kitu.
Siang.
Pia Jack alikuwa kwa hiyo Masiang. Pia alikuwa part ya team hapo nini nini, alikuwa anatusaidia saidia nini nini. Ma merchandise, kuuza ma merchandise manini.
Speaking of merchandise, niliona mali yako mahali. Usikii nilikuwa nataka kununua jo. Ndaipata wapi?
Merchandise ziko, unani DM hapo, merchandise ziko.
Aya, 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 walai, walai.
Okay.
Kwanza hebu waambie inaitwa aje?
Merchandise iko, merchandise ya Harun Lens iko. Nashukuru mmeona hapo kwa mtandao nini nini. Nafaa mlete orders zenyu hapo, mDM for ma orders. Tunaiuza so nane.
So mi hapo kwa Siang, mbona mliacha collaborate na Siang?
Ama nini ilifanya mkaacha ku?
Nini lili happen hapo mbele?
Juu yenyewe hiyo kazi nayo ilikuwa sure.
Asujua ni design yenye niliona ni kama pia siku hizi nimeona hawatotoi mavitu nini nini nini. Plus tena nilikuwa na huyo jamaa mmoja nilikuwa nasikia, sijui kama ni kweli ama nilikuwa nasikia nienda Mayolo. Na yeye alikuwa tuseme main hapo, juu alikuwa ni director, yeye pia alikuwa ni doki, unaona?
Mayolo ni majuu.
Yeye alikuwa anaenda mahali, alikuwa nasikia anaenda majuu, sijui mwaka kama nini. Maudoki. Sasa yeye alikuwa main, unaona?
Alikuwa daktari.
Ni daktari plus na ni director na ni editor, ni videographer, bado alikuwa na act hapo.
Oh.
Sasa
Alafu sasa mzee, kuna hii stuff yenyewe tukiongelea mambo na awareness na ma diseases. Unajua wanasema sisi men hatukwenda check up inakuwa ngumu.
Kweli kweli.
Ni ukweli.
Mwanaume unaweza kuwa mgonjwa lakini huwezi enda hospitali.
Walai, walai.
Unaona tu Panadol ina solve kila kitu.
Unavumilia. Sasa unakuja na unafuata umefika sasa hiyo last nini?
Ma stage last.
Stage ya
Unaona imekuwa
Stage 4.
last sasa stage ya mwisho ndio unaenda sasa hospitali sasa nini?
serious.
Uchangamkiwe. Na sasa hizi poneka.
Uchangamkiwe. Kweli kweli inafaa ma tests ni nini? Ukiona mambo za makansa usilenge, unaenda unapimwa pimwa, ujue ujui until upimwe uko nayo utajua uko nayo, unaona?
Unajua shida ni hii, okay, si tushajiwekea mentality tena. Besides hiyo uvivu na ego kwa ugonjwa. Pia bana check up si free.
Bana jo, hata ukiwa na homa kidogo bana, unaenda kwa daktari. Ukiumwa na kichwa siku mbili, siku tatu, enda kwa daktari. Wacha kumeza meza mapana. Mapana.
Bana Panadol itibu kila kitu, inatibu tu headache
Bana.
Alafu
ama tu kapain kiasi.
Check.
Harun niulize. Unajua wewe ni ghetto youth, si ndio?
Kweli kweli.
Ndio ufike hapo kwa yenye hadi saa hii tunajua huyu ni Harun Lens, ni videographer mdeadly. Hii ni mambo tu ya ghetto, si unaelewa?
Kweli kweli kweli.
Shughuli za mlango ya nyuma. Sijui kama wewe ushai nini, ukaona yenyewe hii shughuli ipigi, haileti, unacheki?
Ushaipitia
Kweli.
mkono mrefu.
Ukaona sijui kama ushaikuwa hapo na ukatoka hapo na ungependa hapo kama kuna youth mwenye anataka kuingia hapo muaddress.
Mimi sasa alhamdulillah bado sikuipatana kitu kwa maisha.
Unajua hii nini hadi vidole mbwezi?
Mimi sijai, mimi sijai wewe jua. Ni ile design yenyewe. Mimi tangu mimi nilikuwa exposed kwa vitu mingi ni kwa mtoi. Sasa mimi niliona vitu mingi ni kwa mtoi. Pia nikajua venye iko plus kumekuwa na machari wengi, kumekuwa mpaka na maplayer wetu wa Siamta CBD wengine wanasonga songa. So pia una learn tu, unaona
Sasa ni
Unalala na wengine,
una grow tu ukijua ni so.
from others.
experiences za wengine.
Sasa boy boy mwenye ako pale anasema sina hiyo iPhone.
Huyu mse alianza na hiyo iPhone. Na nafaa nitafute kichele hadi mimi nianze na hiyo iPhone yangu, na sasa itabidi nimepitia kuwachuna kuwachuna. Unaweza ambia aje hiyo chaji hapo mtaani?
Aya machari bana, usikufe moyo. Tunafaa kwanza tutafute jarani ni nini. Tuko active, tukule ya haki, haki siku zote.
Ya crime ilipi?
Crime ilipi kweli. Unajua utachuna ngapi, unaona? Kweli.
Ama tena kuna ile design fulani. Unajua pale, si unajua tu nini hood vile inakuanga pale, unashinda na watu wengi. Mtu mimi nimetoka shughuli yangu, nimekuja nimekaa hapo na wewe, kumbe mimi nimepiga manini zangu huko nje. Alafu ina nini kikuja kesi kikami na kuwa walikuwa na Harun. Sijui kitu kai kaisha kwa penia. Wewe ndio unashinda huku na wezi.
Mimi sasa, mimi hapana juu. Mimi sina ati tuseme tunasema sijui circle. Ndio ile design ya circle yenyewe. Umse nikiona huyu Dawi najua nitakupata wewe, najua nitakupata wewe. Unaona design. Sasa mimi ile design mimi siku hizi tu mimi niko man solo, si kama kitambo.
Oh, ulichorea mzee.
Mimi tu ni mimi nipo solo. Useme ati nimeanza shifting na huyu jamaa. Bado useme huyu jamaa anakujanga hapa na.
Yeye ni kwa mjanja.
Wala, hiyo nini? Unajua kuna ile naweza kaa hivi bana, sifo nimepiga huko masimu zangu.
Alafu mimi nakaa na yeye.
Wewe sasa wewe unakuja na handle, unacheki?
Ni mviri wa Darwin.
Na kuwa ni wewe unakuanga na yeye, wewe ndio unaturecord huku.
Alafu buda, mimi nilikuwa nakuuliza kwa hii kazi yako ya videography, uko na nini red card something like that, ama tu wewe unakuanga?
Sasa ni red card nimeunda. Hii mwaka ndio pia mmefunguka funguka macho nini nini. Sasa nimeunda red card. UkiniDM hapo nitakutumia tu hiyo red card ni nini.
Top, uko top mzee. Sasa bana jo, unaweza ambia ma youth wajichunge hapo na hizo masinzi, wanaona ni rahisi. Ndio.
Machari hakuna rahisi tena pia.
Kuna cha rahisi.
Hakuna cha rahisi. Usione pia, usipende pia maisha ya mtu. Unaweza na kuna huyu yote anapiga look.
Unajua tufanani jo.
Anapiga pamba, anapiga look. Unashindwa anafanya nini?
Sasa pia mimi nataka.
Ai, kumbe hujui kile mtu anafanya. So penda maisha yako, ishi maisha yako. Ishi na uwezo wako.
Alafu tukimalizia bana, nataka ubig up manzee wasee wako hapo hivyo.
Mi napiga papo kwanza.
Wenye wako kwa kichwa.
Napiga papo kwanza jeshi yangu ya CBD ya mtapo man like Kang. Waviri wangu wote Mbokade, napiga papo mpaka jeshi yangu ya Kidio hapo. Weila hapo, Pizzo, kila Ivani, jeshi wote na big up. Na five na big up hapo kwanza Tifa hapo, Tifa ni mviri wangu hapo. Na mviri wangu wa mwisho hapo Trench, yana, big up.
Ana before tukafunge. Mimi naye siwezi acha uende bila swali yangu. Aje tu sasa. Aje tu sasa.
Aje tu sasa.
So Harun, umetoka mashagla zako, mashughuli zako.
Kweli.
Kesi kesi ukokota do. Hukujua ni do. So ulisikia ni kitu mzito kwa bag.
Ragi.
Usikaenda mtaa. Si ndio? Kwanza vile ulienda mtaa ulichungu, hizi ni watao.
Kichele.
Ukazindasuka enda. So ifike hivi kwa nyumba. Hadi ukaomba. Mungu asante jo. Baraka kai hizi zikujangi.
Rahisi.
Kiasi. So umeanza kujiplan, oh, kesho yake ukaenda ukatumia do. Kesi kiasi do ikuongeleshe. Kwambie nirudishe vile ulinitoa. So unacheki. Ai, sasa ukasema ai, sote nirudi. So kuirudisha penye ulitoa inakwambia urudishe vile uliipata exactly.
Na ulishaitumia.
Yaani ushaitumia, asharudisha. Tuseme alitumia thao, akarudisha hiyo thao. Kwa hiyo donya aliyoko.
Aliokota.
Si ndio? Hiyo do kurudisha ikasema urudishe vile ulipata exact. Utafanya. Utarudisha.
Ai, kichele. Ai, siwezi mi, mbona pepa fast, hata ibonge nini?
Hata ibonge.
Songea tu na hayo, unabonda na hayo. Kichele,
Tunaongea na unapiga story.
Kama ni pesa tu nini.
Kama ni beche.
Unaniambia bana hata unajua ni mbaya bana.
Songea tu na hayo, pesa na hayo. Pesa ya kila mtu anapenda pesa, hata nyinyi mnajua.
Sabuni ya roho.
Alafu manzee, mimi nadai msee akitaka nini kutafuta kwa handles zako hapo hivyo TikTok,
Kila mahali, Instagram, sijui Pinterest, kote kote, mimi niko kote kote.
Pinterest, tuko Pinterest.
Snapchat.
Hata Snap, kote kote unatupata hapo. Harun Lens tu, Harun.lens.
Bana hadi sijasikia hadi ukibiga papo muimpress bana jo.
Harun.lens.
Ai mama yo, ai mama yo big up tu penye yako.
Mama yo.
Je, jipata jisikie.
Alafu tena Harun bana unajua tulisikia ukisema bana pia pamba watu wang'ari.
Si ndio usafi siku zote.
Una nini? Sasa nikitaka kupata hiyo look unaweza ipata wapi?
Na tuseme by next week hivi nitakuwa nawapostia nini nini.
Oh.
Sasa mtazipata kwa mlendo. Ukiona kitu na kubamba, una DM tu, plus nitafungua pia group hapo.
Una DM.
Nitaweka ndani. Nitakuwa mama vitu kwa group hapo update. Bambe kikubamba, unavavutia.
Unaona?
Vavutia, umesikia?
Hii kwanza hii tena ni ingine. Kijana hajawekeza tu kwa sijui nini videography peke yake.
Kwa videography ni yani ako kwa videography, ni entrepreneur, ni nini,
Unacheki?
Vitu zote kote kote.
uko creative, yani uko tu bie.
Tukue busy, tukue busy.
Lazima tukafunge tu.
Tusi idle manze.
So my guys manze, you've been here with Gunz manze. Tumeshukuru Harun Lens kwa kufika. Najua kumekuwa na ups and downs, mvua imenyesha lakini lazima tuwafikishie ama aje?
Bana.
Kweli kweli.
Domain.
Ai, my guys, ni Domain tena hapa. Shukran kukaa na sisi hizo masaa zote. Na tumekuwa hapa tena na Harun, ametuambia kenye hatukuwa tunajua kumuhusu. Na tunaweza mpiga tu.
Pia tumejifunza.
Shukran, na pia tumejifunza.
Si ndio?
So mi nataka kufunga Eldoret through my lens with Harun Lens. Tunaikap. So unajua ni your boy C4, peace out kamkojo.
Wazi.
Eldoret through my lens.
Lens.
Cup.
Waambie jambo Harun.
Mimi? Ai, mimi nadai kubig up tu Ghetto Dream sana. Mnafanya kitu fiti, mimi napenda.
Shukran, shukran.
Motion tu, tukile tu kazi tajipa.
Youth for youth. Wazi. Bro, peace out.
Sawa.